Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa hiki kipindi cha Adelante, napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi nzuri tena aliyotupatia katika kipindi hiki, na maana hiki kipindi ni kutupa tumaini na kusonga mbele kwa matumaini makubwa. Mungu aendelee kutubariki na kutulinda. Na sasa tunaendelea na mwendelezo wa habari za Rebeka, habari za Rebeka na sehemu ya pili. Kipindi kilichopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Mungu aendelee kutubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ulinzi wako na neema yako. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa, heshima na shukrani. Tunapokuja mbele zako sasa, kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu msikilizaji, katika kitabu cha Mwanzo 25 fungu lile la 21. Mwanzo 25 fungu lile la 21, Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Labda kwa wale ambao mlikosa kipindi cha kwanza, tunataka tuongee Rebeka ni nani. Rebeka alikuwa ni mtoto wa Bethueli, babu yake alikuwa Nahor na bibi yake ni Milka. Hatuambiwi jina la mama yake. Kaka yake aliitwa Labani. Yeye ni mke wa Isaka, mzazi wa Esau na Yakobo. Baba mkubwa wa Rebeka ni Abraham na babu ya wote, Nahor na Harani ni mzee Tera. Wote Rebeka na Isaka ni ukoo wa Tera. Rebeka katajwa mara 29 katika Biblia. Na inakuweje Isaka kuoa katika ukoo wake? Je, Ibrahimu hakujua hilo kuwa huenda alifai kama ilivyo katika siku zetu? Alijua. Je, hakufanya kosa kuruhusu kijana wake kuoa miongoni mwa ndugu zake? Enzi hizo Mungu aliruhusu watu kuoa au kuoana ndani ya ukoo. Somo zima nilizungumza katika kipindi kilichopita na tuliona namna ambavyo Isaka, babaye Isaka anatuma wajakazi kwenda kwa Labani kumposa mtoto wa Labani ili Isaka amuoe, na wakiwa kwenye kisima wanamkuta Rebeka akijishughulisha na kazi na anawapokea wageni vizuri, na anapowapokea wageni vizuri anakuwa amempata mchumba. Na kwa nini Rebeka anamkubali Isaka? Anamkubali kwa sababu wote walikuwa ukoo mmoja wa Tera. Kwa nini mimi na wewe tunamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Kwa sababu tunajua alitufia msalabani, kwa sababu tunajua historia ya msalaba. Hivyo Rebeka aongea kwa vitendo wakati wa uchumba. Waswahili husema vitendo huongea kuliko maneno. Ni lini Rebeka aliongea kwa vitendo? Ellen G. White, nabii wa Mungu, anatuambia Rebeka alivyofika kisimani, mgeni alikuja, alikwenda kumpokea, akaomba maji. Ombi lilipata jibu la ukarimu kwa kuwachotea ngamia wote maji ya kunywa, kazi ambayo kawaida ilifanywa na watoto wa kifalme kutunza makundi ya mifugo ya baba zao. Ellen G. White, nabii wa Mungu, anaendelea kusema binti alikuwa mwema sana na ukarimu wake ulionyesha moyo wa huruma na kujali. Mwisho wa kunukuu. Katika kipindi hiki cha Adelante, binti unatafuta mchumba, fanya kazi, fanya wema. Kijana unatafuta mchumba, fanya kazi, fanya wema. Mwanandoa, onyesha huruma kwa mwenzi wako. Mwanafamilia, karibisha wageni nyumbani. Rebeka pale kisimani alisema kwa vitendo, akapata mchumba. Alifanya jambo la huruma, akapata mchumba. Katika kufanya mambo ya huruma, kutembelea wagonjwa, waliofiwa, Kufanya kazi, hapo utapata mchumba. Rebeka aongea kwa vitendo. Aliongea kwa vitendo kwamba yeye ni mchapakazi. Aliongea kwa vitendo kwamba yeye ana huruma. Aliongea kwa vitendo kwamba yeye anajali wageni hata asiowajua. Aliongea kwa vitendo kwamba yeye anachunga mifugo. Aliongea kwa vitendo. Nataka niwaambie ndugu zangu, usiongee sana kwa maneno, ongea kwa vitendo. Hata pale kazini ongea kwa vitendo. Katika biashara yako ongea kwa vitendo. Ongea kwa kufanya kazi. Unapoongea kwa vitendo unavutia watu wengi kuliko maneno. Rebeka aliongea kwa vitendo. Unapopata fursa ya kufanya kazi, ifanye kwa nguvu zako zote. Unapopata fursa ya kusimamia jambo, lisimamie kwa nguvu zako zote. Unapopata fursa ya kuanzisha biashara, ianzishe na isimamie kwa nguvu zako zote. Ongea kwa vitendo. Mungu huwa anafanya kazi na watu wanaoongea kwa vitendo huku wakimuomba yeye. Rebeka aongea kwa vitendo akiwa mwanandoa na mama wa familia. Kukamilisha mpango wa kumfanya Yakobo kupata uzaliwa wa kwanza. Kwanza Rebeka aliongea na Isaka. Waliposhindwa kukubaliana, akabuni mpango mwingine. Nabii wa Mungu Ellen G. White anasema, mara Esau alipoondoka, Rebeka aliweka mpango wa kukamilisha kusudi lake. Alimwambia Yakobo kilichofanyika, akionyesha haja ya kuchukua hatua ya haraka kuzuia Esau kuchukua mibaraka. Alimwakilisha mwanaye kwamba ikiwa atafuata maelekezo yake atafanikiwa kama ilivyokuwa ahadi ya Mungu. Rebeka alikuwa miongoni mwa vijana na wamama waliofanya kazi zao kwa bidii kubwa. Sura yake nzuri, upendo wake, kuwa tayari kusaidia, wema wake na tabia yake ya ucheshi, yote haya yalimfanya Isaka ampende sana Rebeka maisha yake yote. Ndugu msikilizaji unanitazama, tabia yako ya ucheshi, tabia yako ya kusaidia watu, tabia yako ya wema, hivi vitu vitafanya upendwe na watu mbalimbali maisha yako yote. Udanganyifu wa Rebeka na matokeo yake. Ulipofika wakati wa Esau kupokonywa uzaliwa wa kwanza na kuchukuliwa na Yakobo, mama yake aliungana na Yakobo kufanya ujanja huo. Matokeo yake, Yakobo alikimbilia kwa mjomba wake na kuishi miaka 20 huko ambapo hakumuona tena mama yake hadi alipofariki. Wakati wa mbaraka, Isaka kama mzaliwa wa kwanza anatakiwa kubarikiwa. Rebeka akafanya ulaghai. Yakobo akapelekwa akakubali kufanyishwa ulaghai na anabarikiwa. Matokeo yake, Yakobo anasafiri kwenda ujombani, mamake anafariki, hajaonana naye tena. Hatuelezwi ni lini Rebeka alifariki, isipokuwa Yakobo karibu na mwisho wa maisha yake anamtaja mama yake kwamba alizikwa pango la Makpela. Haya yalikuwa madhara kwa mtoto na mama yake, kupoteza fursa ya kuonana tangu siku ile alipokimbilia Mesopotamia na kurudi kukutana mama yake ameisha kufa. Kuhusu madhara mengine ya uongo wa Yakobo na mama yake, Ellen G. White nabii wa Mungu anataja hivi: wazo la kumdanganya baba yake lilimsababishia maumivu makubwa moyoni. Alijisikia moyoni kwamba dhambi hiyo ilikuwa laana badala ya mbaraka. Kutokana na udanganyifu huu, Yakobo na mama yake waliishi kwa uchungu na shida moyoni sababu ya udanganyifu wao.
Ndugu zangu, siku zote dhambi ina madhara yanayotia machungu. Dhambi ina madhara yenye maumivu makubwa. Dhambi ina madhara yenye misiba na vilio. Na umuombe Mungu madhara na uchungu vya dhambi vinapokujia, umwambie nisamee, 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 ili abadilishe madhara kuwa furaha. After all, mahala fulani katika Biblia ameandika, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufi. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Biblia imejaa historia ya watu waliotenda dhambi na baadaye wakageuka kuwa machampions wa utakatifu. Hivyo katika kipindi hiki unachonitazama, Yakobo na mamaye wanafanya makosa. Makosa yao yanawaletea madhara makubwa, hawaonani mpaka mama anakufa. Matokeo yake Yakobo anapata uchungu moyoni, mateso moyoni, lakini ishukuriwe rehema na neema ya Mungu vilivyomwagwa msalabani kwa dhambi, ya kwamba hata kama dhambi itakuletea madhara makubwa, still yet bado pana tumaini kuu katika future yako. Ndugu msikilizaji, dhambi hii ilipoleta madhara makubwa moyoni, Yakobo alijisikia moyoni kwamba dhambi hiyo ilikuwa laana badala ya baraka. Kutokana na udanganyifu, Yakobo na mama yake waliishi kwa uchungu na shida moyoni sababu ya udanganyifu wao. Siku zote dhambi na madhara yake. Swala sio kuepuka madhara ya dhambi, ila kuepuka dhambi yenyewe. Katika wasaa huu unaonisikiliza, usiepuke madhara ya dhambi, hautapata suluhisho. Swala ni kuepuka dhambi yenyewe. Kataa ulevi, maana madhara ya ulevi, utatumia hela ya ada kwenye pombe, utampiga mkeo. Kataa uzinzi, madhara ya uzinzi, utaumwa ukimwi na utakufa, utamtenda Mungu dhambi. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ili usifike huko, kataa uzinzi, kataa uasherati, kataa dhambi za kutamani wake za watu, kufanya ngono hovyo, zina madhara makubwa. Madhara ya kutokwenda kufanya ibada, shetani atageuza mwili wako kuwa sehemu ya ibada zake. Kabla hujafika huko, anza ibada. Kataa dhambi. Kataa dhambi ya kuongea vibaya, matokeo yake ni magomvi na kuto kuongea na huyo mtu. Kabla kufika huko, kataa kuongea vibaya wakati wote, be positive. Yakobo anafanya dhambi, madhara yake ni uchungu na majuto moyoni, aonani na mama yake, ikiwa ni madhara ya dhambi. Katika kipindi hiki cha Adelanti, Mungu akubariki ukatae dhambi na sio madhara ya dhambi. Ukikataa dhambi hautapata madhara ya dhambi. Siku zote dhambi ina madhara. Swala sio kuepuka dhambi, ila kuepuka dhambi yenyewe. Ikiwa Rebeka na Yakobo wangeepuka dhambi ya uongo, wasingepata madhara yaliyowafuata baadaye, na mpango wa Mungu ungetimia tu. Ikiwa hutazini, hutapata madhara yanayofuatana na dhambi ya uzinzi. Ikiwa unataka kuepuka kusutwa sababu ya uongo, epuka kusengenya. Ukitaka kuepuka madhara ya kuvunja amri yoyote ya Mungu, ni kuacha kufanya dhambi hiyo. Usiogope madhara ya dhambi, ogopa dhambi yenyewe. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kumfanya Yakobo kuwa mzaliwa wa kwanza. Mungu hakuhitaji asaidiwe na Rebeka pamoja na Yakobo kumfanya Yakobo kuwa mzaliwa wa kwanza. Na haya ndio matatizo ambayo Sara na Ibrahimu waliyapitia.
Wanaona wao ni lango, sehemu ya uzao wa mwana wa Mungu. Wanamsaidia Mungu katika huo mpango kwa kuamua Ibrahimu aende kwa mjakazi ili wapate mtoto. Na baadaye Mungu anasema hapana, huyo ni wa wanadamu, mimi namleta Isaka. Mipango ya Mungu hata ikichelewa itatimilika. Katika ibada hii nataka nikwambie, mipango ya Mungu hata ikichelewa itatimilika. Mipango ya kwenda chuo hata ikichelewa itatimilika. Mipango ya kuolewa hata ikichelewa itatimilika. Usitafute shortcut. Mipango ya kupata maendeleo ya kiuchumi, usitafute shortcut, itatimilika katika jina lake Yesu Kristo. Usiingilie mikakati ya Mungu katika mission ya kukusaidia wewe. Utafanya makosa makubwa kama aliyofanya Yakobo pamoja na mama yake Rebeka. Matokeo yake hadi mama anakufa hawaonani. Matokeo yake ni uchungu na maumivu moyoni. Dhambi inaleta maumivu moyoni. Swala hili lilileta mambo yasiyofaa. Ninapenda kusoma vitabu. Akielezea madhara ya udanganyifu huu, mwandishi wa International Standard Bible Encyclopedia anaeleza, nitarudia tena, kwa kueleza madhara ya jambo hili, mwandishi wa International Standard Bible Encyclopedia anaeleza, anasema ni Rebeka aliyebuni mpango wa kumtorosha Yakobo toka katika hatari ya kuuawa na ndugu yake sababu ya udanganyifu walioufanya. Alimtorosha Yakobo na kwenda safari ya mbali. Kumbe maskini, pasipo Rebeka kujua, walikuwa wakitengana na mtoto wake buriani daima kwa heri ya kuonana baada ya muda mrefu sana ng'ambo ya kaburi. Ni kweli wapo watu tuliotengana nao, mauti ikatutenga nao, ikawakumba na huku tuliwakosea. Hao itakuweje? Tubu kwa Mungu wako sasa unaponisikiliza. Wapo watu tuliotengana nao wakafa, huku wanatudai, huku tuliwakosea, huku tuliwasengenya, huku tulizini nao, huku tuliwafanyia unafiki. Hapo kwetu itakuwaje? Tubu kwa Mungu kwa moyo wote, Mungu atasamehe. Yakobo na mama yake walitengana tangu siku ile Yakobo anakimbilia Mesopotamia, hadi leo hawajaonana tena. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, wapo watu na sisi walitukosea wakafariki dunia kabla hawajamaliza tatizo na sisi. Hao inakuweje kwetu sisi tulio hai? Hao achilia kosa, puuzia kosa, samehe kosa, maana yeye ameisha maliza zamu yake. Madhara ya dhambi yanatisha. Epuka dhambi tangu sasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, epuka dhambi tangu sasa. Madhara ya dhambi, mahusiano ya Rebeka na mumewe hayakwenda vizuri baada ya mumewe kujua Rebeka alimdanganya. Amani iliyokuwepo inatoweshwa kwa sababu ya uongo, dhambi ya uongo na dhambi aliyofanya Rebeka. Mtoto wake mpenzi aliyekuwa anampenda sana anatengana naye kwa sababu ya dhambi. Alikuwa akimpenda Yakobo, akimjali Yakobo, akimpikia Yakobo, walikuwa wakipendana na kuishi pamoja. Sasa dhambi imewatenga yeye na Yakobo. Nataka kuongea nini katika kipindi hiki? Yesu anatupenda sana, anatujali sana, na ndio maana aliruhusu mimba yako iingie kwa mama yako, akakulinda tumboni. Umezaliwa uhai mpaka leo. Umekuwa ukipanda bodaboda na mabasi, amekuwa akikulinda.
Umekuwa ukisafiri na amekuwa akikulinda. Pamoja na magumu unayopitia amekuwa akikulinda, lakini dhambi zako zinakutenganisha naye, kwa sababu Yakobo na Rebeka walipendana sana, lakini dhambi ikawatenganisha. Kama ambavyo leo dhambi inatutenganisha na Mungu wetu. Makosa tunayoyafanya yanatutenganisha na Mungu wetu. Hatia tunazofanya inatukusanisha na Mungu wetu. Usingiziaji unaofanya unatutenganisha na Mungu wetu. Na madhara yake tutapotea milele. Hatutauona ufalme wa Mungu kama Yakobo ambavyo hakumuona mama yake. Mama yake alikufa Yakobo akiwa amekimbia. Na kuna watu ni kama Yakobo leo wanajaribu kuikimbia dhambi. My friend, ndugu yangu, Yakobo alikimbia tatizo, na ninakusihi usikimbie tatizo. Nimekutana na mtu mmoja ananiambia anatamani kufa kwa sababu matatizo yamekuwa mengi. Nikamwambia usilikimbie tatizo, likabili tatizo. Nilikuwa natazama kwenye vyombo vya habari, mtu mmoja alimfumania mke wake jana akamuua, naye amehukumiwa kifungo cha maisha. Sasa ameacha watoto bila wazazi, na anajuta kuwa madhara yake, dhambi imemtenganisha na sasa na familia na uhuru wake milele na milele. Na nitoe rai, unapokumbana na changamoto hizo za mafumanizi, usiue. Acha Mungu afanye kazi yake. Huwezi kupambana na tatizo na dhambi kwa nguvu zako. Mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Na unapopitia changamoto yote, ongea na mwingine, ongea na mwingine, ongea na mwingine, ili kutokupelekea kujidhuru. Yakobo anakimbia kwa sababu ya dhambi. Alidhani anatafuta suluhisho, kumbe anakwenda kutokumuona mama yake milele. Ninapougua suluhisho ni lipi? Ninapotenda kosa suluhisho ni lipi? Ninapofanya jambo baya suluhisho ni lipi? Ninapotumia ada ya wazazi suluhisho ni lipi? Ninapofukuzwa chuo, kazi, suluhisho ni lipi? Suluhisho ni kuenda miguuni pa Yesu na kumwambia, Baba nisamehe, nimekosa, naye atakusamehe. Hivyo katika ibada hii Mungu aendelee kutubariki na Mungu aendelee kutulinda, akitupa maamuzi thabiti ya kurudi katika msalaba. Tusiwe kama Yakobo kukimbia dhambi, bali kwenda msalabani na kuiomba neema ya Yesu iliyofunuliwa kwa ajili yako. Na tusiwe kama Rebeka kumtangulia Mungu katika mibaraka. Tusubiri mibaraka ya Mungu itujie. Na ninapenda kuambia mibaraka ya Mungu iko wazi kwa kila mtu. Mibaraka ya Mungu ipo wazi kwa kila anayeamini. Mibaraka ya Mungu ipo wazi kwa kila mwanadamu. Cha msingi, mkabidhi Mungu fadhaa zako. Rebeka na Isaka waliishi miaka 19 bila kupata mtoto hadi mwaka wa 20 walipozaa mapacha. Sijui kama unafahamu uchungu wa watu ambao hawajapata watoto. Yaani ile furaha yako ya wewe kuwa na watoto, sasa assume hawapo. Ni uzoefu. Rafiki yangu mmoja ambaye alichelewa kupata watoto aliniambia, rafiki yangu mmoja aliniambia ule, sasa alikuwa anaongea baada ya kupata mtoto, aliniambia ule ni uzoefu usioelezeka. Aliniambia ule ni uzoefu usioelezeka. Miaka 19 Rebeka na Isaka hawajapata mtoto. Uzoefu usioelezeka. Inawezekana katika kipindi hiki unapitia uzoefu usioelezeka.
Aidha ni ugonjwa wako umedumu kwa muda mrefu, aidha ni mashaka yako yamedumu kwa muda mrefu, aidha ni umaskini wako umedumu kwa muda mrefu, aidha kuna jambo ambalo unalipambania limedumu kwa muda mrefu, aidha unatamani utoke nyumba za kupanga uende kwenye nyumba yako, umedumu kwenye hiyo hali kwa muda mrefu, umestruggle kupambana upate uchumi lakini haujakamilika, umedumu kwa muda mrefu, unapitia uzoefu usioelezeka. Mungu akubariki sana na Mungu akulinde. Fuatana nami katika somo linalofuata tukiendelea na somo litakayosema suluhu ya tatizo la utasa, maombi ya Isaka. Tukiendelea na hiki kisa cha Rebeka. Fuatana nami siku ya kesho na Mungu atubariki katika jina Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante tena kwa fursa hii. Tunao watazamaji wanaonitazama sasa, wengine ni wagonjwa wa migongo, wengine wana kansa, wengine tezi dume, wakipitia changamoto, nenda kawaponye na kuwasaidia. Kuna wengine wanatazama wakiwa hospitalini, kawe mfariji kwao na tabibu mkuu. Wengine wanatazama wakiwa magerezani, Baba na Mungu wangu kawatetee. Hata kama hukumu zimetajwa, bado inawezekana kutenguliwa kwa uweza wa jina lako. Wengine wanatazama wakiwa wamekata tamaa sana, walinde. Zaidi ya yote, tufanye kutubu dhambi zetu, tuwe wana wako na watoto wako daima. Naomba haya nikiamini utakuwa pamoja nasi katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.